Jamani, poleni sana. Huyu rafiki yangu Shigela amelala mauti, hana kumbukumbu lolote chini ya jua hili, hajui ni nini kinachoendelea licha ya kusanyiko hili kubwa.
Perfect stranger in walls to call their own.
Ndugu yetu amelala mauti.
Perfect stature, so divine.
Kwa nini mauti ilikuja? Kwa nini mauti inatutesa leo? Kwa nini?
Another chapter,
Kila mtu anajiuliza kwa nini wapendwa wetu, ndugu zetu, baba zetu, wakati mwingine hata watoto wadogo wanakufa.
where do I begin? Holy light, shine down on me.
Viongozi wote wa UK7 pamoja na wanachama wote wa UK7. Kusema kweli, mimi ni mhanga wa tukio hili. Katika watu waliofiwa ni pamoja na mimi, maana huyu ni mjomba na huyu ndo alikuwa kiongozi wa familia hii. Kwa hiyo nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini yote kwa yote tunasema ni kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe.
Tell me to jump into the deep. I'm scared to look at what I might see.
Neno la Mungu linasema kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
My eyes sight in we just
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.